Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ni ile ya 28. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zilizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyokuwa imenyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamsongasonga mkononi. Namba 4, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Labda inawezekana kuna mtu ambaye amewahi kukutafuta kwa uadui kwa muda mrefu, lakini maandiko yanasema ya kwamba wamekutafuta sana, lakini dhara halijawahi kukupata. Inawezekana katika mioyo yao wanasema isikose mtu huyu ni nani? Ni Mungu, kama walivyosema mbele ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapopanga vita, wanapanga vita vya rohoni. Wanaanza kufikiri kwanza, nimfanyeje huyu mwalimu, nimfanyeje mama Kesi? Wanaambiana mtafute fulani ana nguvu nyingi za kishetani. Wanakwenda wanatafuta. Angalia Paulo, huu ulikuwa ni mtego. Wanakutegea mtego, itakapofika mahali mtego ukashindikana, jibu linalokuja isikose mtu huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe kabisa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa nini nasema hivyo? Na ndio maana unabii unasema ya kwamba siku ambaye Mungu ataondoa roho ya upinzani. Maandiko yanasema Paulo wakakusanya kuni, maana mvua ilinyesha nyingi sana na baridi ilikuwa kali. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta mahali pa kujipoza mwili, kwa sababu baridi ilikuwa nini? Ilikuwa kali sana. Biblia inasema wakakaribishwa kwa heshima nyingi na wale majirani, wakamwambia karibuni hapa, lakini wanajua ni nini ambacho kiko katika ile kuni. Sasa wakati Paulo anasogea kwa ajili ya kuweka kuni ndani ya moto, maandiko yanasema nyoka akaanza kuonekana, akamsokota mikono Paulo, sokota mikono, sokota mikono, na wao wakawa wanaangalia, wakajua kabisa Paulo lazima atagongwa na ile nyoka. Alafu angalia walivyo wabaya, wakaweka nyoka mwenye sumu ambaye hawezi kutibika. Paulo alipomuona yule nyoka, maandiko yanasema akamtukusia motoni. Kutukusa ni namna hii. Kwa hiyo nyoka akaangukia wapi? Motoni. Maadui wakarudi nyuma wakasema, isikose mtu huyu ni nani? Ni Mungu, kwa sababu ameokoka katika bahari tuliyomtegea na sasa ameokoka katika nyoka, basi isikose mtu huyu ni Mungu. Na wewe nakutamkia Mungu akakupe roho ya ushujaa, ukafanye vitu vikaonekane kama Paulo alivyofanya, ukaamuru vije na vikaje, ukaamuru vikateketee na vikateketee. Lakini Paulo hakuna mahali anazungumza chochote, kwa sababu Paulo tayari alishajaa nguvu. Kama aliokoka kwenye ile bahari, sio nyoka anaweza kutisha. Nimewahi kuwauliza watu wengi swali moja, eti niwaulize wote kwa pamoja. Mara nyingi tunaposikia mbwa ameuma mtu au nyoka amegonga mtu, mara nyingi watu gani wanagongwa mara kwa mara?
Ni swali tu jamani, jibuni swali. Mara nyingi tunasikia nyoka amegonga mtu, lakini wakina nani basi kati ya wanawake na wanaume, nani mara nyingi inawakuta hayo madhara? Wanaume, si ndio? Kwa sababu nyoka, mwanamke ni rafiki ya nyoka. Walidanganyana tangu mwanzo. Mwanaume alikataa pale kwenye bustani ya Eden. Nyoka alienda kwa mwanaume akazungumza naye akamwambia, hapana, hichi kitu Mungu hataki. Lakini aliporudi kwa mwanamke, usirekodi hapa kidogo. Na hiyo utaona hata nyoka mpaka leo akigonga anagonga wanaume. Utaona hata mbwa kama mbwa, mara nyingi kusikia watu wanaoumwa na mbwa, mara nyingi unakuta tu ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu walikataa masharti ya nani? Ya Beelzebub. Lakini wakina mama nyie mlikubaliana. Na saa ya uovu ukitokea, mtu wa kwanza kulia ni wakina mama. At least kidogo wanaume tuna ile nguvu ya kujipa nini ujasiri zaidi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo hapa anaonyesha umahiri wake, kwa sababu maandiko yanasema walipokwisha kuokoka mara ya kwanza kwenye bahari, ndipo walipojua ya kwamba wameruka katika kisiwa kinachoitwa nini? Melita, kwenda kuchukua haki zao. Sema na mimi nimekuja Mispa kuchukua haki yangu. Pokea haki yako. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Kwa sababu Paulo alikuwa tayari amekwisha funikwa na wingu la Mungu. Kumbuka wale watu walikuwa wengi, zaidi ya watu 1000. Wanajua kabisa lazima Paulo atapita hapa na mvua imenyesha. Wale ile mvua ilitengenezwa na waganga au na wachawi. Kwa sababu Paulo alifanya miujiza mikubwa bila kuogopa. Na ndio maana mpaka leo huduma ya kitume ina hadhi mbele za Bwana. Ndio watu walioweza kuvumilia mabonde na milima. Unabii ni rahisi tu. Nabii kama nabii ni rahisi sana, lakini kitendo kigumu mno. Ndio maana ukitembea na nabii kuna mambo mangapi? Ujaribu kuangalia, unaweza ukafia katikati, ukahisi amekutoa kafara. Hebu fanya mkono namna hii. Sema, ee Mungu, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua mahali hapa panaitwa Mispa, panapotoa uponyaji, panapotoa baraka katika jina la Yesu. Ee Mungu, naomba uniimarishe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Naendelea. Nafikiri wewe uishie kwenye hicho sehemu kidogo ili usiendelee, usiharibu pale kwenye mantiki, kwenye nini, kwenye majibu pale. Bwana asifiwe. Namba 7 inasema, namba 7 au namba ngapi imefika jamani? Wakasema kwamba yeye ni Mungu. Namba 7, karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa jina lake Publio. Mtu huyu alitukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa nyingi na kuharisha damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine walikuwa na magonjwa katika kisiwa, wakaja wakapozwa, yani wakapona. Namba 10. Nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi, basi tulipohabiri wakatupakilia vile vitu tulivyokuwa na haja navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoona kabisa kwamba Paulo hakupatwa shida ya aina yoyote, ndipo Paulo sasa Aliposimama kutetea huduma yake. Maandiko yanasema wakaenda kwa baba yake Publio. Baada wakafika wakakuta baba yake anaharisha damu. Maandiko yanasema Paulo akaingia ndani akaweka mikono, alafu baba yake Publio akapona kuhara damu. Wengine walipoona wakaanza kuleta wagonjwa mbalimbali. Maandiko yanasema wakapozwa tu. Hebu nikwambie,